Hi guys, Chims TV and of course we're the number one online YouTube channel. Channel yetu nambari moja kwa burudani, channel yetu nambari moja kwa umbea, na umbea si kazi tu, kazi ni kutafuta. Na siku zote usidharau anayekuletea umbea kwa sababu haujui anaopata namna gani. Na siku zote pia kaa ukijua umbea hautaki uzembe. Kama ndio mara ya kwanza katika channel yetu Chims TV, subscribe, uguse kengele hapo juu, na bila shaka utakuwa kwanza kupata habari zetu za kila siku hapa Chims TV. Kwa Chims TV, let's make it a real. Leo niko na prank babu kubwa sana ambayo utajua rafiki wa dhati ni nani, kwa sababu nitapiga rafiki yangu nimwambie nimejoin, nataka kujoin Illuminati kwa sababu hali ya maisha imekuwa ngumu na imelemea. So niko na best yangu mwenye amejaribu kuni invite katika hiyo chama ya Illuminati. So nataka kumjaribu tu, then utasikia kauli yake ama advice zake zenye atanipa kuhusu hiyo story nitakoshampigia kuhusu hiyo Illuminati. Utasikia, wacha nimpigie.
Ndugu hiyo.
Wewe bro, vipi?
Eh?
Mambo vipi?
Mautuntindiza nazo.
Sasa
Nambirowo.
hapa kuna shida kidogo.
Haya.
Unajua hii hali ya maisha imekuwa ngumu bro. Sasa nimepata best yangu mwingine ameniambia story na Illuminati.
Amekwambia?
Story na Illuminati niingie kwa chama.
Ah.
Sasa akaniambia nifikirie
Ah.
then kesho mpatie majibu. Lakini kaona wewe ni rafiki yangu wa dhati sana, siwezi
Ah, wachana na hiyo. Wachana na hiyo.
niacha na hiyo.
Wachana na hiyo.
Na sasa hii maisha venye iko bro.
Sasa unajua sasa ukienda huko instructions amekupa gani?
Ameniambia tu nikiamua then watampatia choices nichague mimi mwenyewe.
Ah, so utakuwa umeingia hapo ukiambiwa utoe babako.
Itakuwa ngumu.
Sasa unajua utakuwa umeingiza kichwa. Wacha nikupe kabla hata hujamaliza. Alikuwa na msichana, alizaliwa watu wawili tu kwao, na wote wako nje, wako na pesa kama kitu kingine. Huyo msichana akamtunuka, lakini kumbe huyo msichana ni Illuminati.
Ewa.
Akamwambia leo ni siku ya chama, twende. Mdemu wake anafika kwa hiyo nyumba, wakatoa viatu na kuna magoldi yananing'inia kama msikitini. So ule mchango ulikuwa unatolewa pale ni 200,000, 300,000 ndio mchango unatolewa. Yeye akatolewa. Alivotoka sasa alivotoka pale alitoroka, hakurudi. Alipokujeleza watu akaambiwa wewe umeponea.
Kwa hivyo nisijaribu kabisa.
Hii ukiingiza kichwa kutoa itakuwa ngumu.
Asante bro mazee.
Hiyo usijaribu kabisa, hata usifikirie hiyo kitu. Hiyo utatajirika, lakini mahali sasa utashikwa ni mambo ni mawili: ndugu yako, mtoto wako, babako.
Ao.
Utakataa wewe na Priscilla,
Ngumu hiyo.
utakataa na Masi wewe. Wewe mwenyewe unaenda,
Hakuna faida hapo sasa.
hakuna faida. Usidanganywe na hiyo kitu. Hata huyo mtu hata usijaribu tena hata kumpigia, unaweza hata toroka na yeye kabisa. Hiyo kitu ni mbaya, wacha nikwambie, hiyo kitu ni mbaya, usidanganywe.
Hapo nashukuru bro.
Usidanganywe. Mimi ile kitu ningekuwa advice, relax. Kwa hivyo wewe relax, vumilia tu hivyo hivyo.
Asa lakini sasa ilikuwa na kupranka tu nijue kama rafiki mzuri wa advice ama ni longolongo tu.
Tozi Usarosa.
Ah, usijaribu bro.
Wa hiyo tosisubutu kabisa.
Eh, sijaribu hiyo.
Ah, we hiyo wadzalipa kare ndani ya miezi miro we. Alafu ndo manya kumanya.
Nashukuru wazee kucheza tu nijue kama wewe rafiki aina gani.
Ah, sawa we.
Ize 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 poa.
Ah, sawa. Because leo usarosa.
Kabisa.
Ai we, ah, sawa.
Hapo.
Haya.
Guys, umesikia hiyo maneno? Nisiwahi jaribu. Bro, usiwahi jaribu pia. Right? Maisha ni magumu lakini tujikaze hivyo hivyo. Tutatoboa. Ama vipi? Kila mtu na siku yake. Siku yako ikifika, ishafika. Mungu ako na malengo naye. So ikifika ishafika, usijaribu kuingia mahali pasipo. Sawa? Thanks guys. Share, like, comment, kila kitu bro. Sawa? Peace.